Mpenzi mtazamaji wa Sibuka Television na Lindi FM, tunakukaribisha kwenye kipindi chetu pendwa cha vijana. Na siku ya leo tuna mada inayozungumza kwa habari ya kijana na maono katika kumtumikia Mungu. Atakaye kuendeshea kipindi siku ya leo ni mimi Mwalimu Lucas Mushi, na studio hapa tuna wageni ambao wametutembelea. Wa kwanza kulia kwangu ni Miss Anna Julius, anayefuata ni Kaka Bright, lakini anayefuata watatu ni dada Sesi, na kushoto kwangu wa kwanza hapa ni binti yetu Miracle, anayefuata dada Akulina, na wa mwisho ni kaka Franci. Kwa kuanza, kabla hatujaanza mada yetu, nimuombe dada Miracle akatufungulie kwa maombi. Karibu dada Miracle.
Asante, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme mwema, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda na majira kama haya ambayo umetupatia, e mfalme mwema. Tazama Mungu mwaminifu, tunapokwenda kuanza kipindi chetu na mjadala wetu huu, e mfalme, tuongoze, tusaidie, ututie nguvu, e Mwokozi mwema. Na hata Mungu wale wanaosikiliza na wanaoangalia, e mfalme mwema, wajalie neema Mungu ya kuelewa na pia kuyatenda yale watakayosikiliza, katika jina la Yesu tumeomba tukiamini na tukishukuru. Amina.
Amen. Asante sana dada Miracle kwa kutufungulia kwa maombi. Na bila kupoteza muda basi twende moja kwa moja kwenye mada yetu kama nilivyotangulia kuwatambulisha kwamba mada yetu siku ya leo inasema kijana na maono katika kumtumikia Mungu. Kwa kwanza, dada Miracle, tunaposema kijana na maono katika kumtumikia Mungu, nini maana ya maono?
Asante sana. Kulingana na mada kijana na maono katika kumtumikia Mungu, naweza kuanza kwa kuchambua neno moja moja kwenye mada husika. Maana ya kijana, kijana ni mtu aliye katika hatua ya kukua toka kati ya utoto na utu uzima. Kwa hiyo ni kile kipindi cha pale katikati. Pia kijana ni mtu ambaye ana uwezo wa kujitambua, ana uwezo wa kujielezea binafsi, ana uwezo wa kufanya mambo kwa kuwa na utashi wa mambo, anajua mambo mengi. Na pia ni kijana ana uwezo wa kuchambua mambo au kuelezea kitu fulani. Pia nikienda kwenye neno la pili, maono. Maono ni picha au ni malengo ya mtu anavyojiona yeye baadaye. Yaani jinsi ambavyo mimi kesho yangu itakuwa ndio maono yangu. Na pia maono ndio kitu pekee ambacho kinamfanya kijana anakuwa na uwezo wa kuishi maisha ambayo yatamfanya yeye kufikia maono yake. Mfano maisha yenye nidhamu, kwa sababu maono, hatuwezi kufikia maono kama hatuna nidhamu. Hatuwezi kufikia maono yetu kama sina bidii. Siwezi kufikia maono kama sina uelewa binafsi wa kujua ni nini nifanye na nini nisifanye. Pia kumtumikia Mungu ni ile hali ya kutoa kila kitu, muda wangu, wakati wangu, kila jambo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kijana na maono katika kumtumikia Mungu ni vile ambavyo kijana ataelekea maono yake na yale maono yake yatakuwa na uwezo gani kwenye, na yatakuwa na mchango gani kwa Mungu. Kwa hiyo kijana anapaswa kujua malengo yake ya baadaye na pia kujua ni nini maono yake yatakuja kufanya kazi ya kumtumikia Mungu kwa baadaye. Asante.
Asante sana Miracle kwa kuelezea vizuri juu ya kijana na maono au nini maana ya maono. Dada yetu Anna, kwa kuongezea, unaweza kutuelezea nini maana ya maono?
Asante sana. Mimi nitasema kwamba maono ni ile taswira unayokuwa nayo juu ya maisha yako ya baadaye. Na hiyo taswira unayokuwa nayo inakusababisha wewe leo kuwa na mikakati fulani ambayo itakupelekea baadaye kufikia kile ambacho ulikiona sasa.
Amina. Kwa hiyo utakuwa na michakato ambayo itakusababisha wewe kufika kule. Michakato hiyo tukirifaa kama dada yetu pale alishasema kwamba kuna jitihada. Jitihada binafsi utaiangalia kwa mtu. Tunarifaa kwa Yusufu, ukimwangalia yeye alioteshwa ndoto ya kwamba atakuja kuwa mtu mkuu baadaye. Lakini tukiangalia tunaona kwamba hakufika tu bila kupitia procedure mbalimbali. Alipita na akafika kwenye yale maono ya ukubwa aliyokuwa ameuona kwa wakati ule akiwa mdogo. Kwa hiyo tukirifaa pia kwa mtu mwingine, tunamwangalia, tunamuona ndugu yetu Daniel. Daniel alikuwa yeye anatembea, walikuwa katika utumwa, lakini kwa sababu alikuwa ndani yake ana maono, aliweza kuishi katika kufata misingi na procedures ambazo yeye zikamsababisha hatimaye kuja kutimiza lile kusudi la Mungu ama yale maono aliyokuwa nayo. Kwa hiyo maono tunarudi kwamba ni ile taswira unayokuwa nayo ili baadaye hatimaye kuja kutimiza lile kusudi la Mungu. Asante.
Asante sana dada Ana kwa kuelezea vizuri nini maana ya maono, kwamba ni taswira anayokuwa nayo mtu kwa ajili ya kuhakikisha basi anafanikiwa katika yale malengo aliyojiwekea. Nije kwako kaka Francis. Ni maeneo yapi ambayo kijana anaweza kuwa na maono ya kumtumikia Mungu? Karibu sana kaka yetu Francis.
Asante sana kwa nafasi hii. Maeneo ambayo kijana anaweza kumtumikia Mungu ni maeneo mengi tofauti. Japokuwa watu wengi wameweka dhana kwamba ili nionekane namtumikia Mungu ni lazima niwe ndani ya kanisa. Lakini hata mtu ukiwa nje ya kanisa unakuwa na uwezo wa kumtumikia Mungu. Nikizungumzia kwa ndani ya kanisa, kuna huduma nyingi, kuna shughuli mbalimbali, kuna idara tofauti tofauti ambazo kwa kijana kama kijana anakuwa na uwezo na anakuwa na fursa ya kujiingiza humo. Tuchukulie mfano, ndani ya nyumba ya Mungu kuna idara kama kwaya, umeona? Kuna watu ambao wanajiingiza kwenye injili, umeona? Kuna vile vipaji ambavyo mtu sio mwimbaji, sio mpigaji, lakini ana utaalamu wa ujenzi, ana hizo idea, anaweza akafanyika baraka katika nyumba ya Bwana kwa kumtumikia Mungu kupitia vile vitu ambavyo Mungu amempa. Yeah.
Asante sana kaka Francis kwa kutuelezea ni maeneo yapi ambayo kijana basi anaweza akawa na maono katika kumtumikia Mungu. Labda kwa kuongezea, dada Akulina, unaweza kutuongezea kitu gani cha kwamba kijana ni maeneo yapi anaweza akamtumikia Mungu?
Asante sana. Kwanza, maeneo ambayo kijana anaweza kumtumikia Mungu kwa kanisani nimeona ni maeneo, mfano kijana anajua kupiga mziki au anaimba kwaya. Tuchukulie mfano kama mimi ninaimba kwaya. Je, nitatumia nafasi ipi kuwafundisha wenzangu? Yaani nitatumia nafasi ipi kuwaelekeza kusimama katika maeneo, yani kusimama katika maono yao? Nitatumia labda kama njia yangu ya kuimba kwaya, nitaenda kuwahamasisha wengine. Unaweza ukakuta kanisani kuna kijana ana maono ya kumwimbia Mungu, lakini amepata mtu wa kumuonyesha au kumuelekeza jinsi ya kuendea maono yake. Labda nitaenda kumfundisha unatakiwa ufanye hiki na hiki, kumbe kuna kipaji ambacho kiko ndani yake lakini hajui kukitumia. Basi nitatumia ile nafasi yangu kwenda kumuelekeza na kusimamisha kipaji chake. Kuna muda mwingine labda unakuta kuna kijana labda ana maono, ana kile kitu cha kufundisha watu, lakini amepata nafasi ya kwenda kukipeleka sehemu, ukampa huduma labda kama Jumamosi tunakupa nafasi ya kwenda kufundisha watoto. Uangalie ile huduma yake iliyoko ndani yake na yale maono ya kufundisha watoto, ndo hapo hapo tunakuta tunapata watu wakubwa wa kusimama na kwenda kuitangaza neno la Mungu. Atatumia ile nafasi aliyoitumia kwa watoto, kumbe anajua kumbe naweza kufundisha. Basi nitatumia ile nafasi kwenda kutangaza hata injili mashuleni na sehemu mbalimbali. Pia kama mfano anaimba lakini hajui kama ana karama au kipawa cha kuimba, Atatumia ile nafasi uliyompa. Kama sasa hivi tumeona kuna mitandao ya kijamii, nitasema kumbe alivyonifundisha na uwezo wa kwenda kutumia ile karama au maono nilionao ndani yangu, nikaenda nikaimba, nikakituma kitu sehemu, ukute kuna mtu alikuwa na changamoto fulani ambayo akasikiliza ile nyimbo ulioituma, akapata maono, akasema kumbe kuna muda naweza kuvuka hapa. Kumbe hata ile nyimbo aliyoiimba yule, kumbe dada kuna kitu kiko ndani yangu naweza kuvuka hata kwenye ile changamoto nilionayo. Kwa hiyo mimi naweza kutumia nafasi yangu ya kuimba kumvusha mtu mwingine katika jaribu alilonao au kumuinua na yeye akajua kumbe nina maono ya kitu fulani. Asante.
Asante sana dada Akulina kwa kuelezea vizuri juu ya ni maeneo yapi ambayo basi kijana anaweza akawa na maono ya kumtumikia Mungu. Bright, tumemwona Francis na dada Akulina wameelezea maeneo ambayo wanaweza wakamtumikia Mungu. Hivi kwa mfanyabiashara au kwa mtu anayefanya huduma nyingine anaweza akatumiaje kazi yake kwa ajili ya kuonyesha kama ni huduma ya kumtumikia Mungu?
Asante. Kama wengine walivyotangulia kuelezea kwa maana ya maono na pia maeneo ambao watu wanaweza kumtumikia Mungu. Kwenda moja kwa moja kwenye swali lako kwamba mfanyabiashara anawezaje akamtumikia Mungu. Tuchukulie mimi ni mfanyabiashara, labda nauza karanga. Katika biashara yangu naamua katika ile package moja ya karanga kuweka neno ambalo mtu akilisoma anapata ujumbe wa Mungu. Mfano ni neno la faraja, neno la kumleta kwa Yesu au neno lolote lile. Hiyo pia ni njia ya kumtumikia Mungu. Au pengine ni mtu ambaye anamiliki kampuni. Katika matangazo yake au katika zile posta zake za kampuni yake anaweza akaweka maneno pia ya Mungu kwa ajili ya kuwavuta watu au kuonyesha kwamba Yesu anaokoa. Neno kama hilo akaweka tu kwenye tangazo lake pale watu wanapoingia au pengine anapotangaza biashara yake. So kwa mfanyabiashara anaweza akatumia mbinu kama hizo kwamba katika kile au katika asilimia kadhaa ya yale mapato ambayo anayapata anaweza nikatoa kiasi fulani kwa ajili ya utumishi wangu kwa Mungu. Mfano, tunaona watu wengi sana katika biashara zao wanatenga kiasi kadhaa kwa ajili ya kusaidia watoto yatima wasiojiweza na pia wale wote ambao ni wana upungufu katika kanisa.
Asante sana kwa kutuelezea vizuri juu ya jinsi ambavyo mtu anaweza akatumia huduma ya biashara yake kwa ajili ya kuhakikisha basi kwamba anaonyesha yale maono ambayo basi Mungu ameweka juu yake kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kaka Francis, kuna neno ulitaka kuzungumza? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye swala la biashara nimeona baadhi ya watu ambao wanafanya biashara huku ikionyesha kwamba wanamtumikia Mungu, yani kabisa, yani kwa mtu ambaye umeokoka unajua huyu mtu hiki ana utofauti. Umeona? Kwa ulimwengu wa sasa hivi biashara zinafanyika kwa njia tofauti tofauti, na ukifanya utafiti sio kwa 100% wateule labda wanaofanya biashara labda wanaweza kukuta labda kwenye zile brandi zao labda haendi moja kwa moja, lakini anaweza akatumia njia tofauti, lakini akiwa na lengo la kumtumikia Mungu ndani ya kile kitu anachokifanya. Kwa mfano, biashara nyingi za sasa hivi ukiangalia wanazifanya kwa njia ya delivery, yani una place order then inakuwa vitu kama hivyo. Ule uaminifu wa kuhakikisha kwamba bidhaa fulani mtu labda ali request then kumfanyia kumpelekea ile bidhaa yake kwa uaminifu ni njia mojawapo ya sisi kumtangaza Kristo. Maana kuna sehemu ambapo kuna Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba wakiona matendo yenu, si wakiona matendo yenu, yani kwamba inamreflect Yesu yani. Kwa hiyo kama sisi watu tuliokoka katika kitu chochote tunachokifanya, inaweza ikawa biashara, inaweza ikawa ni makampuni, inaweza ikawa kitu chochote, tufanye kwa lengo kuonyesha kwamba yani ni mreflect Yesu katika kile kitu ambacho ninakifanya. Ni njia mojawapo ya kuonyesha kwamba Ninamtumikia Mungu kupitia kitu changu hiki. Nafikiri nimeongezea kitu.
Asante sana kaka Francis, labda nikuulize wewe kwenye maisha yako kama kijana, ni eneo lipi ambalo wewe unaweza ukamwelezea mtazamaji na msikilizaji wetu kwamba unamtumikia Mungu?
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Mungu amenipa kitu ambacho kinanitambulisha kwamba ninamtumikia Mungu kwacho. Namshukuru Mungu amenipa zawadi ya kumtumikia katika upande wa mziki. Bwana Yesu asifiwe. Hasa katika upande wa mziki nao, mziki na wenyewe ni mpana. Umeona? Yaani mziki ni mpana na in such a way kwamba kumuelezea mtu kwa namna ninavyotumika inakuwa ni ngumu kidogo, japokuwa kwa mimi namshukuru Mungu amenisaidia kuielewa njia ambayo kwangu mimi naona kama ni wito wangu. Nikiwa na maana kwamba sasa hivi wapiga mziki ni wengi sana, wapiga vyombo ni wengi, waimbaji ni wengi, lakini kuna vitu ambavyo vinatutofautisha kwamba huyu lengo lake ni kwa lengo la Mungu na lengo lake huyu amekaa kibiashara zaidi, na sasa hivi tumekaa kweli kimaslahi zaidi, yani hivyo. Kwa hiyo sasa nikija kusema kwa mimi ninavyomtumikia Mungu kwa njia ya mziki, umeona, nisiweke katika notion ya kusema kwamba nifanye kitu kwa kutegemea kitu fulani nyuma. Yani nimekuja kanisani ninafanya huduma, then yani sasa hapo hatuiti tena huduma, yani tunaita nishakuwa business, kwamba yani nimekuja kanisani nimekideliver kile kitu nilichokifanya kwa wakati ule, nategemea kupata return. Umeona? Ni mojawapo ya wanamuziki au ni mojawapo ya watu ambao sasa hivi tuko nao kanisani na wanakuwa kwa wengi sana. Mshukuru Mungu kwa kanisa letu tumepata msingi mzuri. Yaani kuna msingi fulani ambao tulijengiwa tangia tukiwa wadogo kwamba usifanye kitu kutegemea kitu fulani. Yaani itokee tu kwamba yani kwamba hivyo. Kuna utofauti kati ya compensation na kitu, kuna utofauti kati ya kucompensate na kureturn. Yani nifanye kitu nitegemee kulipwa. Alafu kuna utofauti kwamba yani no, not compensation and appreciation. Yani kwamba kitu ambacho umekifanya kwa kweli mtumishi wa Mungu siwezi kukulipa, lakini hiki hebu fanyie kitu fulani. Umeona? Iko ndio yani sasa ule moyo wa utayari wa kitu ambacho umekifanya kwako wewe, unaona the way unavyopambana ku struggle kufikia hivi nilivyo, na unatamani kufika sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile jitihada zako, mtu sasa kupitia zile jitihada ndo anakuwa anasema mimi inabidi katika kila jitihada na katika kila level ninayopanda inabidi nijiongezee value. Sasa ukishakuwa na ile notion kwamba ni hata kama nitafika wapi, mimi bado ni mtumwa tu. Yaani mimi bado, maana yake hii ni assignment ambayo Mungu amenipa, natakiwa nisogeze, yani nifanye kwa mapenzi yake. Ikitokea kwamba nitapata kitu, nisiiweke kama sehemu kama ni malipo kwangu. Niweke kama niweke katika, sijajua neno zuri la appreciation kwa Kiswahili sana, lakini limenikaa sana kichwani hiyo. Yaani kama kukushukuru, hatuna uwezo, yani uwezo kumlipa mtu. Yaani kwa kitu ambacho Mungu amekupa wewe, yani haiwezekani. Ndio maana ukiangalia kusoma katika kwenye Matendo pale, kuna yule mmoja anaitwa sijui ni Simeoni, aliwaambia kina Petro kwamba nichangie kitu gani ili nipate hiyo karama ya kunena kwa lugha kwa Roho Mtakatifu. Ukisoma vizuri pale unaona Petro alimbadilikia, yani kwamba ni hivyo. Nafikiri nimenani.
Asante sana, lakini haujatuambia wewe kwenye maono yako ya kumtumikia Mungu kwamba ni kitu gani unachokifanya kwa ajili ya kuonyesha kwamba unamtumikia Mungu.
Okay. Kama nilivyosema katika upande wa upigaji, yani upande wa mziki, kwangu mimi ni utumishi tosha.
Ukiachana na swala la karia ya shule, japokuwa pia na yenyewe ni kipengele kingine pia ambacho nikikaga nikitafakari, yani naona da, mimi mpaka kufika hapa kuna kitu fulani ambacho Mungu anatakiwa tena nimtumikie kupitia hii elimu naisomea, lakini bila kusahau hiki kitu ambacho moyoni mwangu kinasikia raha sana kukifanya, hasa drums. Kwa hiyo yani hivyo.
Asante sana ndugu Francis kwa kutuelezea vizuri juu ya maeneo ambayo basi kijana anaweza akamtumikia Mungu, na tumeona watumishi wa Mungu wakielezea maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na biashara, unaweza ukaweka lebo, lakini pia kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika mambo ya drums, mziki, kupiga gitaa na kadhalika, unaweza ukamtumikia Mungu au tunaweza tukaona maono ya kumtumikia Mungu katika nafasi hizo. Mpenzi mtazamaji wa Sibuka Television na msikilizaji wa FM Radio, tunaendelea na kipindi chetu cha vijana na mada tunayoizungumzia basi ni kijana na maono katika kumtumikia Mungu. Dada Sesi, ni vitu gani vinaweza kuongoza maono yako?
Amina, asante sana. Kwangu mimi vitu ambavyo vinaweza vitu ambavyo vinaweza kumuongoza mtu ili ajue kama mimi nina maono au mimi naweza kumwangalia mtu ili niweze kujua huyo mtu ana maono ni tabia. Tabia naweza nikaelezea nikasema tabia jinsi mtu ninavyomuona, matendo yake, vitu vyake. Kwangu mimi nikimwangalia mtu naweza kumwangalia mtu muonekano wake, kwamba huyu mtu tabia yake, mienendo yake na kitu anachokifanya, kwa sababu hauwezi kusema unamtumikia Mungu huku tabia yako hujaitengeneza, si ndio? Hauwezi kusema unasimama madhabahuni kwa ajili ya kuimba huku tabia yako ikiwa bado ni mbaya, kwa sababu neno la Mungu linasema watakaohukumiwa wa kwanza ni wale wanaotumika wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo vitu ambavyo vinatufanya ili tujue kwamba huyu mtu anamtumikia Mungu ni tabia. Kwangu mimi ninavyoona ni tabia. Asante sana.
Tabia labda kama zipi ambazo labda mtu anaweza akawa nazo tukajua kabisa kwamba huyu kwa hizi anamtumikia Mungu?
Kwangu mimi ni tabia ya yani mtu anavyojali ibada, anavyosoma neno la Mungu, hivyo ndo naweza nikamuona mtu kwamba ana maono ya kumtumikia Mungu na kile kitu kilichomo ndani yake.
Asante sana dada Sesi kwa kutupitisha katika eneo la ni vitu gani basi vinaweza kuongoza maono ya mtu au maono ya kijana. Labda dada Ana, kwa kuongezea, ungependa kuongezea nini juu ya ni kitu gani basi kinaweza kikamuongoza kijana kuonyesha kwamba basi kwamba huyu ana maono ya kumtumikia Mungu?
Utamjuaje sasa huyu kijana tukilinganisha pia na maono alionayo kwenye kumtumikia Mungu? Cha kwanza tutamuona ni mtu ambaye anasukumwa kufanya kile kitu ambacho tayari ana maono nacho. Ukiwa una maono yanakusukuma ndani ili ufike kule ambapo unatakiwa upafikie, utajikuta yani una ule utayari. Amina, utayari yani utakuwa tu wewe sio mtu wa kusukumwa. Na kama kile kitu wewe una target nacho, hakuna mtu ambaye utasubiri aje akwambie kwamba kifanye. Wewe mwenyewe utakifanya bila kushurutishwa na mtu. Ndio maana utakuta kwa nini wengi leo tunaona yani mtu anakuwa anaingia kwenye uimbaji. Wengi sana ukifuatilia vijana wengi wanakuwa wanaingia kwenye uimbaji kwa sababu unakuta ni kitu ambacho kinamsukuma ndani. Kwa ndio maana tunaona wengi wanakuwepo. Lakini unakuta vijana wengine wana fail katika kutimiza yale maono yao. Wengine unakuta tu ni ana maono kwamba anapaswa kuja kuwa mtu ambaye ni mtoaji katika kanisa, kuwasaidia wengine, utoaji wake uje kuwa baraka, lakini kwa sababu ni yule mtu ambaye anasubiri kushurutishwa, ndio maana hatuoni kile kitu. Kwa sasa maono, yale maono halisi ndani ya mtu yanakufanya unafanya bila kushurutishwa. Yaani utajikuta tu Unakuwa na utayari wa kufanya. Lakini kitu kingine, mtu huyu atakuwa mnyenyekevu kuelekezwa. Ukimwangalia tofauti kati ya Sauli na Daudi, Sauli yeye ukifuatilia kidogo historia, wana wa Israeli walililia kuwa na mfalme, si ndio? Wakapewa Sauli. Ukiangalia mwenendo wa Sauli alivyokuwa anaenenda, hakuwa mnyenyekevu, hakuwa mtii, kwa sababu yale alikuwa sio maono yake. Lakini ukija kwa upande wa Daudi, ukimwangalia, ukifuatilia the way alivyokuwa anapambana kuokoa wanyama, anapambana, kile kitu kilikuwa kishakuwa ndani yake. Alikuwa akipambana kulinda kondoo wa baba yake, kile kitu kilikuwa ndani yake cha uongozi. Kwa mpaka anakuja kupewa ufalme, tunaona the way ambavyo alikuwa ni mnyenyekevu. Kwa hiyo hii inatuonyesha ya kwamba kumbe nikiwa na maono basi nitakuwa mnyenyekevu ili hatimaye niweze kufanya nini? Kutimiza yale maono. Hizo ndio sifa nilizoziona.
Asante sana dada yetu Ana kwa kutufafanulia vizuri juu ya basi vile vitu ambavyo anaweza akavifanya kijana ili kuona basi ana maono ya kumtumikia Mungu. Miracle. Ili tuweze kujua huyu kijana ana maono, ni vitu gani tuvione kwake?
Asante sana kwa swali hili. Ili tuweze kujua kwamba kijana ana maono, tuone nini kwake? Kijana kwanza tukisema akiwa na maono, kwanza ameshajitambua. Hivi kumbe mimi nina maono, kumbe mimi nataka kuja kuwa mtu fulani, nataka kuja kuwa rubani. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye tunarudi kwenye tabia za dada yetu pale kwamba tujue kwamba wewe una maono fulani, tutaona nini kwako. Kwanza mfano unataka kuja kuwa daktari, si ndio? Ukitaka kuja kuwa daktari, kuna vitu ambavyo lazima uwe navyo kuanzia mwanzo. Huwezi ukasema unataka kuja kuwa daktari alafu unakuwa mzembe mzembe. Yaani uko mtu fulani hivi mzembe, ukiitwa kufanya kitu yani unazubazuba. Yani tukikuangalia sema huyu ni daktari kweli au ndio ile tu kwenda kusoma after money, unataka kuja kuwa after money. Kwa hiyo tutakachokuja kuona nacho wewe utakuwa ni mtu ambaye mshapu. Ukiangalia manesi, madaktari wote ni washapu. Yani kalete kitu fulani, kalete syringe, kalete kitu fulani, yani washapu washapu, sio wazembe wazembe. Kwa hiyo tutaona kuwa na bidii, unakuwa na bidii kufanya kitu chochote. Pia kijana huyu ambaye ana maono mbele anakuwa ni mtu ambaye hayumbishwi, sio mtu wa kwenda na kila upepo. Kwamba eti anakuja nataka kuja kuwa daktari, nakaa na watu wanasema hivi nyinyi mnajua sayansi ni ngumu eh? Mnajua sayansi ni ngumu, nyinyi hamjui tu ilivyo. Sasa ukisikiliza yale maneno yanakuja kuko na unakaa unaanza kuwaza hivi kweli mbona sayansi ni ngumu, mbona physics ni ngumu, ai projectile mama mama mama, sijaenda kwenye, yani unakuwa unachanganyikiwa. Sasa wewe ni mtu wa kupelekwa na kila upepo, yani utakuja upo tu ushazama. Kwa hiyo sasa ukiangalia kijana ambaye ana maono ndio unasikia ni kugumu, nifanyeje sasa? Ni ngumu kwenda advance, ni kugumu kwenda kusoma PCB, kuja kuwa daktari. Kwa hiyo ni nini nifanye? Tunaambiwa kwamba tukifundishwa unasikia unaambiwa hivi, ukitaka kwenda PCB ufaulu, soma topic za form 5 ukiwa bado uko ile miezi 7 nyumbani au ile miezi 10 hivi usome. Kumbe ndio hivyo. Unakuwa sio mtu ambaye unakaa na kitu kwamba eti ni kigumu, kwamba nikae nacho kichwani ni kigumu alafu sijishughulishi. Ndio hivyo sasa kinakuja kuwa kigumu, kwa sababu kitu kigumu kinaumbwa na kinywa, kwamba anaposema kitu ni kigumu na chenyewe kinakuja kwa kigumu. Kwa hiyo kijana ambaye ana maono anakuwa ni mtu sio kupelekwa na kila upepo. Kwa hiyo anakuwa ana uwezo wa kujiondoa kwenye mambo ambayo watu wengine wanadhani kwamba hayawezekani kwa akili za kibinadamu. Lakini ukiangalia wale walioweza kufanya upasuaji, kutenganisha mapacha walioungana hata mpaka kichwa, wenyewe waliwezaje kufika kule? Walikuwa na nini? Walikuwa na maono yao wenyewe na hawakukubali kuyumbishwa na watu. Na kitu kikubwa ambacho kinapotezea watu wengi maono yao ni kusikiliza maneno ya watu. Kwamba nasikiliza kila kitu kitakachokuja, nasikiliza na nakiweka. Kuna vitu vingine lazima upotezee, sio kila kitu cha kukiweka tu. Kwa hiyo kijana mwenye maono anapaswa kuwa ni kijana asiyependa kupelekwa na kila upepo. Asante sana.
Asante sana binti yetu Miracle kwa kufafanua vizuri. Miracle, kuna mtu yoyote ambaye unamtazama kama sehemu ya kutimiza maono yako?
Ndio.
Unaweza ukatutajia na maono yenyewe ni maono yapi?
Asante. Mtu ambaye ninapenda kumfuatilia jinsi alivyo. Maono yangu mimi natamani kuja kuwa mwinjilisti mkubwa sana. Kwa hiyo mtu ambaye namwangalia muda mrefu, hata ukiniangalia jinsi ambavyo na react, yani niko kama yeye. Ni kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Fimbo, najua wanaonisikiliza wamjui, lakini kwa hapa tunaelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananimotivate sana, yani jinsi alivyo, ukimuona ile confidence, yani napenda jinsi alivyo. Kwa hiyo alivyo vile machachari machachari hivi, kwa hiyo na mimi napenda. Kwa hiyo na mimi najikuta napenda. Kwa hiyo napenda sana kuwa mwinjilisti. Asante.
Asante sana Miracle kwa kutufafanulia vizuri. Mpenzi mtazamaji wa Sibuka Television na msikilizaji wa Lindi FM, tunaendelea na kipindi chetu kizuri, kipindi pendwa cha vijana, na mada tunaendelea kuidadavua ni mada inayosema basi kijana na maono katika kumtumikia Mungu. Dada Akulina, kuna umuhimu gani wa kijana kuwa na maono?
Asante. Umuhimu wa kwanza wa kijana kuwa na maono, kwanza atakuwa ni mtu asiyeyumbishwa. Nikisema kuwa mtu asiyeyumbishwa, ninamaanisha kwamba tunamuona kama Yusufu ambaye alikuwa na maono kuanzia akiwa mdogo, hata pale ambapo ndugu zake alikuwa akipeleka taarifa mbaya kwa baba yao, lakini ndugu zake walimchukia, lakini kwa sababu Yusufu alikuwa na maono ndani yake, ilimsaidia hata alipotupwa na ndugu zake akauzwa. Tulimuona Yusufu alisimama na yale maono yake, lakini mwisho wa siku tunamuona yeye ndo alikuja kusaidia ndugu zake. Mtu wa pili ambaye namuona alikuwa na maono ni Samueli. Tunamuona Samueli hata kuanzia akiwa mdogo yale maono ambayo Mungu aliyeweka ndani yake yalimsaidia hadi akaja kuwa mtu mkubwa sana. Hapo ndo nikasema kwamba yani umuhimu wa kuwa na maono yananisaidia mimi nisimame imara, nisiyumbishwe. Mfano kama nikichukulia mfano kama mimi si ni naimba kwaya, yani asilimia kubwa sana kwenye kwaya hukosi makwazo. Kuna muda unaweza ufanye hiki waambiwe yani hamna kitu, yani wewe haujui, ni sifuri. Yani kama yale maono hayapo ndani yangu, naacha kwaya siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo inanisaidia kwa maono nilionao ndani yangu na ile nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yangu na nguvu ambayo najua Mungu ndo ameitia ndani yangu, sijaenda kumwimbia mtu mwingine yoyote, ndio inanifanya nisimame imara, nisiyumbishwe kama Yusufu. Asante.
Asante sana dada Akulina kwa kutufafanulia vizuri. Dada Sesi, una cha kuongezea juu ya umuhimu wa kijana kuwa na maono?
Asante sana. Tukiangalia kama dada Akulina pale alivyosema umuhimu wa kuwa na maono. Kwangu mimi hapa ninaona umuhimu wa kuwa na maono na kuwa sipotezi muda, kwa sababu nitakuwa na struggle kupata kile kitu ambacho kipo ndani yangu ambacho natamani siku moja nikipate. Nikijiangalia mimi kwangu mimi natamani kuja kuwa daktari mkubwa wa mifugo huko mbeleni. Na nikiangalia hayo ndo maono yangu ambayo kwa kibinadamu ndo ninavyosomea, si ndio? Kwa hiyo natamani nitakuwa na struggle kila siku, naangalia ni magonjwa gani yanawakumba wanyama, ni vyakula gani mnyama atakula ili aweze kukua zaidi au aweze kupata maziwa mengi, si ndio? Kwa hiyo mimi nitakuwa sipotezi muda, nitakuwa nakaa naangalia kile kitu ambacho kina umuhimu kwangu tu ambavyo havina umuhimu. Asante sana.
Asante sana dada Sesi kwa kutufafanulia vizuri basi umuhimu wa kuwa na maono. Bright, ulishawahi kumwona mtu au kijana ambaye ana maono?
Ndio.
Katika maisha ya mzunguko unakozunguka au kwenye maisha ya familia au maisha, na utuambie sifa za huyo kijana zikoje? Asante.
Kwa binafsi nimeshawahi kuona kijana akiwa na maono. Naweza nikamtolea mfano na nikaelezea vile ambavyo alivyokuwa na maono, ambavyo ana maono na anaapiaje akiwa na maono. Naweza nikatolea mfano wa Dr. Moses, mtoto wa mchungaji Mwizarubi. Ni kijana ambaye alikuwa na maono toka zamani tukiwa tunamfahamu, lakini kule kuwa na maono kulimfanya kwanza ni mtu ambaye ana jitihada kwa kile ambacho anakitamani kukifikia, akiamini kwamba hakuna kitu kirahisi, so anaweka jitihada kwa kile ambacho anakifanya. Changamoto ni nyingi katika masomo, katika kazi, lakini kote ameonyesha jitihada. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho nimekipenda sana katika maono yake ni mtu ambaye anajiamini. Unajua mtu ambaye amebeba maono ni mtu ambaye anapitia changamoto nyingi. Sio changamoto tu, yani hata za kumuondoa uhai, kumkatia tamaa za wazi kabisa, sio za siri za kujificha. So ni mtu ambaye ameonyesha ujasiri mkubwa katika maono ambayo amekuwa akiendea. Asante.
Asante sana Bright. Wewe una maono gani Bright juu ya kumtumikia Mungu?
Amina. Mbali na elimu ambayo naisoma katika huduma yangu ya huduma ya muziki na maono makubwa ya kumtumikia Mungu. Huduma yangu kama binafsi ya muziki ni maono yangu kwamba nione pale ninapohitajika katika utumishi niwe available na nisiwe na conditions zozote za kumtumikia Mungu. Hiyo ni upande wa utumishi wangu kwa Mungu, lakini kwenye elimu yangu pia na maono kwamba kwa sasa hivi nasomea architecture. So na maono makubwa mbele kwamba nitakapokuja kufanikiwa kukamilisha elimu yangu, niwe ni mtu ambaye nina nafasi kwa Mungu. Nimepata shuhuda mbalimbali na nimewahi kusikia pengine kuona watu ambao kupitia elimu yao hasa inayochukua wametumia nguvu zao na mali zao katika utumishi. Kuna watu unaona wanatumia biashara zao katika kumjengea Mungu madhabahu au makanisa. Lakini kuna watu nyuma nao wanatumia nafasi zao za kielimu kuhakikisha wanatengeneza vitu kama ramani kwa ajili ya ujenzi wa makanisa bila kuchaji. So na mimi nimepata wivu na nina maono hayo pia kumtumikia Mungu katika elimu yangu kwa njia hiyo.
Asante sana Bright kwa maono mazuri ulionayo. Tunaamini kwamba basi yatakuja kulifaa kanisa na watu wengine siku zinazokuja. Mpenzi mtazamaji wa Sibuka Television, tunaendelea na mada yetu pendwa ambayo tunaizungumza siku ya leo, kijana na maono katika kumtumikia Mungu. Ana, nilikusikia unapita pita juu ya watumishi ambao kwenye Biblia walikuwa na maono. Unaweza ukatuongezea baadhi ya watumishi kwa kina ambao walikuwa vijana, wengine labda walizaliwa na maono katika kumtumikia Mungu?
Nashukuru sana. Tukianza na Yesu mwenyewe, tukimwangalia yeye alikuja kwa purpose ya kuleta ukombozi. Maono hayo yalikuwa yamewekwa ndani mwake kwamba alete ukombozi kwa wanadamu baada ya anguko la wanadamu. Kwa hiyo utaangalia Yesu ambavyo alizaliwa na procedure zote zilizopita, naamini sote tunazifahamu. Lakini tukiangalia sasa katika makuzi yake alipoanza kukua, unaangalia alilelewa na baba ambaye ni seremala. Biblia imetuonyesha hivyo. Lakini tukimwangalia alikuwa ni kijana ambaye alikuwa akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Amina. Kwa hiyo anaendelea kutuonyesha kwamba anaendelea kusogea katika lile kusudi ambalo alipewa na Mungu ndani yake. Anaendelea kulisogelea kwa namna ya kuonyesha namna gani anaonyesha utii kwa wazazi, utii kwa jamii. Tunaelewana? Kwa hiyo ukifuatilia mpaka anakuwa anafikisha miaka 33, anakuwa mtu mzima, anakuwa ni mtu ambaye hakuacha dosari nyuma.
Hakuacha dosari ya kutamkwa vibaya, hakuacha dosari ya kuonekana kama ni kijana ambaye alikuwa kijana wa hovyo. Hapana, yeye anaonyesha sifa njema kama kijana ambaye alikuwa akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo huyu anatuonyesha kwamba yeye alizaliwa na lile kusudi ndani yake tangia utoto anakuwa, na tukikumbuka kuna wakati mpaka wazazi wake walikuwa wanamtafuta, lakini alikuwa amebaki hekaluni. Tunaikumbuka hiyo story, si ndio? Alikuwa amebaki hekaluni. Kwa hiyo alishajua papasi yake kwamba mimi ni wa kukaa nyumbani mwa baba yangu kutafuta maarifa. Maarifa yatafute kwa ajili ya kuleta ukombozi kwa wanadamu. Kwa hiyo huyu tukimwangalia Bwana wetu Kristo Yesu, yeye anatuonyesha mfano dhahiri na sifa njema kwamba ni kijana ambaye alikuwa na maono, ni kama tunavyorefaa kwenye kichwa chetu kwamba kijana na maono katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha kwamba alikuwa ni kijana mwenye maono na akamtumikia Mungu, hatimaye tukapata ukombozi. Tunajifunza nini vijana wa leo kwa Yesu? Tunachojifunza ni kwamba pointi ya msingi ya kuzingatia, jua purpose ambayo Mungu amekupa ndani yako. Ukishajua ile purpose ambayo Mungu amekupa ndani yako, itakusababisha wewe kuenenda na kufata zile nyayo mpaka ufike kwenye ile purpose. Kama Mungu amekuita baadaye uje kuwa mtumishi mkubwa katika uinjilisti kama dada yetu alivyotuambia, basi fata zile nyayo za kuwa mwinjilisti. Kama Mungu amekuita kuwa mwalimu, fata zile nyayo za kuwa mwalimu. Mungu amekuita uwe ni mtu ambaye utakuwa ni designer mzuri. Tunajua leo wanahitajika madesigner wengi makanisani, lakini bado kuna vijana wameficha hicho kipaji chao. Basi onyesha kwamba wewe ni designer, tukutambue ni designer katika upande gani. Je, ni katika mapambo? Je, ni katika majengo? Je, ni katika nini? Tukufahamu ili tukikuona zile nyendo zako tunahakika kwamba aha, huyu ni designer ambaye atashughulika na hichi katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alionyesha hiyo hatua kwamba yeye atakaye hekaluni kwa baba yake asikilize mafundisho. Na wewe kila ambacho Mungu amekupa ndani yako, tafuta wale watu husika, kaa nao chini, wakufundishe, wakuelekeze, ili hatimaye unapokuja kusimama tukione kile kitu kwamba umekifikia, na wewe mwenyewe uwe proud of kwamba yes, nilitembea na Mungu akanionyesha hiki na hatimaye leo nimekifikia, kwa sababu ulikaa na watu husika wakakuelekeza. Asante.
Asante sana Ana kwa kutufafanulia vizuri juu ya basi kwenye Biblia kijana ambaye ni Yesu, yeye alikuwa ni mfano wa kuigwa wa kijana ambaye basi aliweza kusimamia yale maono ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake na kuhakikisha basi kwamba anatimiza katika kumtumikia Mungu. Francis, ni changamoto zipi ambazo kijana anaweza akazipitia zikazuia kutokutimiza maono katika kumtumikia Mungu?
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Ya changamoto, yani kitu chochote chenye faida hakikosi kuwa na changamoto. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni nyingi sana vijana katika maono yetu ambayo tunayaona mbeleni. Changamoto ambayo ni mojawapo ni kubwa sana ambalo ni naweza nikaliita kwa upande wangu ni kubwa mno, ni mazingira. Yaani mtu una kitu fulani unakiwaza, unakiona. Kuna kitabu fulani nilishawahi kukisoma, anasema kwamba uwe na maono ambayo hata mwenyewe unayaogopa. Yaani sasa unajiona kwamba mimi nitakuwa siku moja ni mtu fulani, yani labda mfanyabiashara mkubwa, umeona hivyo. Lakini ukijiangalia hatua ya sasa hivi uliopo, yani familia yani kwanza haieleweki, wazazi sometimes hawakusapoti, umeona vitu kama hivyo, yani changamoto, yani umaskini, unajiona kabisa da hapa kwa kweli, kwa lugha zetu, kwa lugha za nje wasema pastor boy. Sasa ile changamoto ukishairuhusu ile hali akilini mwako kwamba kitu hiki siwezi nikakifikia, hapo huwezi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ambayo vijana wanakutana nayo katika kutimiza maono ni kulitambua kusudi, kama alivyosema dada hapo.
Yaani assignment ya kwanza ya mwanadamu kujua nimekuja duniani kufanya nini. Yaani ukishajua kwamba mimi hapa niko katika kufanya nini na kitu ninacho, yaani ukishajua kusudi lako utajiona hata kile kitu unachokiona utajua kweli hiki kitu ni sahihi kwa sababu kiko ndani ya laini yangu. Asilimia kubwa watu wengi tunaonaga vitu ambavyo sawa ni vitu vikubwa, sawa nitakuwa mtu mkubwa, lakini ili iweje? Sasa hilo swali ndio litakurudisha kujua kwamba mimi kusudi langu hapa duniani nimekuja kwa sababu gani. Umeona? Tunasahau sana, ndio maana sisi ambao tumemjua Mungu tangia tukiwa wadogo. Umeona? Kuna muda tu mwenyewe ukikaa unajiona kuna vitu unapita pita tu. Yaani umetoka stage moja stage ya pili umepita tu. Umesoma darasa la 7 umepita tu. Ukatoka darasa la 7 ukaenda form 4 umepita tu. Umetoka form 5 6 ukaenda mpaka chuo. Chuo umemaliza degree yako hiyo. Haya, Mungu amekusaidia kweli, kile kitu ulichokuwa unakipambania umekipata. Haya, ili iweje sasa? Tunarudi sasa kama kile kitu ambacho Mungu kweli amenisaidia na tunamwamini Mungu, na ukifuatilia ni wanafunzi wengi yani namsihi Mungu, Mungu nifikishe, nifikishe, lakini kulijua lile kusudi kwamba natakiwa hii elimu yangu niingize katika ufalme wa Mungu, huku itasaidia nini, itachangia nini. Umeona vitu kama mfano mzuri watu ambao walikuwa na maono ambao tunawaishi hapa kanisani. Kwa mfano kama Dr. Moza alivyomsemea nani, kuna Dr. Kiwango na mke wake, ni watu ambao walikaa, yani mimi yani ninachoamini mpaka sasa hivi ni watu ambao hata kabla hata hawajafikia malengo yao walikaa katika career zao za elimu, na Mungu kweli akawafikisha. Ni watu ambao wana degree nani PhD, lakini wakaona sasa PhD yetu tayari tushapata PhD yetu, sasa ili iweje sasa? Wakaamua sasa kurudisha kuweka nguvu katika sisi. Ndio maana katika kila hatua utakayopitia wewe kwao ni mzigo. Sasa ukishaingiza mafanikio yako ukaingiza mzigo kwenye ndani ya nyumba ya Mungu au kitu chochote ambacho yani kitu chochote ambacho kina yani kitakachobeba tena kizazi kingine, ni mojawapo pia ya mtu kufanikiwa katika kufikia maono yake.
Asante sana Francis. Tubaki hapo hapo Francis. Wewe ulishawahi kukutana na changamoto ukasema hii changamoto kwa kweli ni kubwa na ilikuwa inanizuia mimi kushindwa kumtumikia Mungu, lakini ukaivuka?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi.
Tutajie moja wapo.
Changamoto ambayo sana sana ambayo mimi iliyonikuta na namshukuru Mungu amenisaidia kweli kuivuka, ni changamoto ambayo nilikuwa natamani vitu vyangu viende kwa haraka sana. Yaani nilikuwa sio yule mtu wa uvumilivu kwamba da kitu hiki kinahitaji process. Umeona? Nilikuwa kwangu mimi niweke katika nisiweke, yani mimi swala langu la huduma sana ndo naona limenitawala sana akilini. Nilikuwa yani ninajiona sehemu fulani, yani natakiwa nifanye kitu fulani hivyo. Lakini nikiangalia mazingira ambayo nilikuwepo, nilikuwa kwanza ni mtu wa visingizio sana. Sijafanya kitu hiki kwa sababu hiki, familia labda nyumbani hivyo, mara mimi kwa upande wangu yani hivyo, mama yangu mimi ndo ambaye anamjua Mungu. Kwa hiyo nika vitu sababu nyingi. Lakini kuna siku kuna ujumbe fulani ushafundishwa kanisani ulinifanyaga nikae chini na kujitathmini, na ndo nikakaa nikatambua kwamba yani jinsi gani ninavyopita pita, ndo maana niliposema hiyo kupita pita yani ni kitu ambacho kwangu tayari nishajua kwamba Mungu ananipitisha ni kwa sababu fulani. Kwa hiyo sasa ile katika kutambua yani hata zile changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo nilikuwa najua hizi ni za muda tu. Yaani nilikuwa sitaki kurudishwa nyuma kwa kitu chochote. Najua tu hapa nitavuka, Ili kama ni la Mungu, ile kitu ninachokiona kama ni cha kimungu nitakifanikisha. Kama sio mpango wa Mungu, Mungu atanipitisha kwa namna, kwa jinsi anavyonipitisha sasa hivi najua atanipitisha. Kwa hilo neno kupitisha kwangu naona linanipitisha sana.
Asante sana Francis. Labda Ana, kuna changamoto yote kubwa ambayo wewe ulishawahi kupitia ukaona hii ni kama kikwazo cha kuzuia maono yako ya kumtumikia Mungu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe zaidi. Changamoto kwa kweli, nimepitia changamoto nyingi sana. Kiasi kwamba unafika hatua unasema, kwa nini lazima ni mimi tu? Yaani kwa nini? Unakuwa na yale maswali, kwa nini? Kwa nini mimi tu? Yaani hichi kitu si basi tu, Mungu kwani haoni kama kinaniumiza? Si basi tu kiende. Umeona? Lakini kwa sababu tunarudi kwamba kuna purpose. Yaani Mungu ana sababu. Changamoto kweli zinakuwa ni nyingi, lakini nitazisema kwa namna hii. Vijana wengi tumekuwa tukikumbwa na changamoto hasa za kifamilia. Nikianza na hiyo, nyingine za academic performance yako, nyingine za kiroho. Nikianza na kifamilia, unakuta sijajua ni kwa sababu gani imekuwa hivyo, ila ukifanya utafiti sana, wengi ambao Mungu anakuwa amewapa purpose, familia zao nyingi zinakuaga zina, yani kuna namna tu familia inakuwa kama inayumba fulani, ili yule mtu mwisho wa siku akate tamaa. Lakini hatimaye kwa sababu neema ya Mungu inatusaidia tunavuka. Kwa upande wangu, mzazi wangu mmoja hajaokoka, mwingine ameokoka. Kwa hiyo kwenye nature ya mazingira hayo, kama kijana ambaye Mungu amekupa maono ndani yako, unakuta kuna wakati kuna mvutano kati ya wazazi, kwamba mwingine anaweza akasema wewe simamia kwenye dini yangu hii, mwingine anasema wewe simamia kwenye dini yangu hii. Kwa unakuta pale tayari inakuwa ni mgongano, na maono ambayo Mungu amekupa yakikosa usimamizi wa kiroho mzuri, sio rahisi kuyafikia. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni changamoto. Wakati mwingine baba atakwambia twende kanisa fulani, twende kwenye maombezi haya. Wakati huo unarudi mama anakuambia hapana, msingi wetu wa kiroho unatuagiza kwamba sisi tunasimama na imani hii. Umeona? Kwa hapo tayari kuna mgongano, lakini kwa neema ya Mungu nikavuka. Tukija kwenye upande wa academic performance, kuna wakati mazingira ambayo unapita shuleni kama kakaangu hapa alivyosema, unakuta tu ni Mungu anafanya unapita. Yaani kuna wakati ukifikiria unasema mimi kweli form 4 nisingetoboa. Lakini kwa neema ya Mungu unakuta umepita. Kuna mazingira tena unapita hivi mimi advance natoboa kweli? Na wakati huo unasoma PCM unaangalia watu wanasema naenda kwa engineer, engineer gani? Sasa ukiangalia mazingira hayaruhusu, academic performance unaona hairuhusu. Yaani ni vita umepigwa mpaka kiasi kwamba unaona hapa sitoboi kabisa. Lakini neema ya Mungu inasimama tena inakuvusha. Kuna wakati mimi binafsi nilikata tamaa hasa advance. Yaani nikakata tamaa kabisa, nikasema mimi kwa style hii hata masomo ya engineering sitachukua. Yaani nikimaliza chuo mimi nitaenda business. Kwa nini nimetoa mfano? Nimetoa mfano kuonyesha kwamba Mungu ana purpose na kijana. Akiwa ameweka purpose kwamba wewe utakuwa engineer, utakuwa, yani haijalishi kwamba kuna vitu gani unavipitia vinakufanya uone kama hautakuwa, kwa sababu yeye anajua mwisho wa siku utakuwa engineer fulani na utakayeleta mabadiliko katika taifa na katika kanisa. Amina. Kwa hiyo na hapo pia tukavuka. Lakini tukirudi katika mambo ya kiroho, kwa kweli kama tunavyojua tunapigana vita na ufalme ambao hauonekani. Ili kama kijana mwenye maono lazima ulitambue hasa. Yaani unapigana vita na ufalme ambao hauoni. Na ukifuatilia sana, shetani anaweza akaja kwa namna ambayo ulikuwa ni mtoto mdogo, akapiga vita pale, Mungu akakuvusha. Akaja katika umri sasa ambao huu ndo ujana, vita ndo vinaongezeka kiroho. Kwa unajikuta kama hautakuwa shujaa katika roho, ni rahisi sana kuanguka. Tukimkumbuka Samsoni, Samsoni ukimfuatilia kwenye utoto wake alipita Alifanikiwa kwenye utoto wake, alivuka, alikuwa na nguvu, anafanya, anaokoa wana wa Israeli, kila kitu anakifanya kwa usahihi. Lakini alipofikia katika umri wa ujana ambao wengi tunao leo, na ndo hapo hapo umeambiwa sasa kijana na maono katika kumtumikia Mungu, pale akafeli. Kwa sababu gani alifeli? Katika upande wa roho kuna namna alijisahau. Alijisahau, akamwachia Ibilisi nafasi, Ibilisi akaitumia akaipoteza. Kwa hiyo kwa upande wangu nikirudi mimi, nimeona sana mashambulizi ni mengi hasa kwenye ufahamu. Yaani shetani katika ulimwengu wa roho anatupiga sana vijana fahamu zetu. Kwanza anakupiga kwa hofu, anakuonyesha wewe pale hamna, ufiki. Pale hautafika. Na kweli ukiangalia kabisa mazingira yanakuonyesha sifiki. Lakini kwa sababu tumeambiwa tunapaswa kuwa majasiri kama simba, ndio tunasimama sasa. Namna gani ana nitashinda changamoto hiyo? Natakiwa nisimame kuwa jasiri kama simba kwamba aha, shetani ameweka huu ukuta, basi mimi nitauvuka. Nitavuka kwa namna gani? Ndio tunarudi sasa. Ujiwekeze katika maombi, ujiwekeze katika neno la Mungu, ujiwekeze kwa watumishi wa Mungu, ujiwekeze hasa hasa katika ibada. Kijana ukishafeli katika hivyo vitu, kijana ukishajikuta uko mbali na watumishi wa Mungu, hauna urafiki na watumishi wa Mungu, kweli kuna vitu vingi utavipoteza na hata maono ulionayo haitakuwa rahisi kuyafikia. Kwa hiyo mimi niseme changamoto bado zipo, hazijaisha, zinaendelea, lakini kwa sababu tunaye Mungu aliye mkuu ndani yetu, tunaendelea kuvuka, na ninaamini nitafikia yale maono ambayo Mungu ameweka ndani mwangu, nitayatimiliza kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Amina.
Asante sana ndugu yetu Ana, kulingana na muda wetu. Ni kweli changamoto ziko nyingi, na Ana amejaribu kutupitisha baadhi ya changamoto ambazo vijana wanaweza wakazipitia zikawa sababu ya wao kutokutimiza maono katika kumtumikia Mungu. Na anasema baadhi ni familia, wakati mwingine changamoto katika elimu. Miracle, tumeona hizi changamoto. Nini kifanyike ili basi kijana aweze kumtumikia Mungu akiwa na maono? Karibu.
Asante sana. Asante sana kwa swali hili. Kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike kwa kijana ambaye ana maono na anatamani maono hayo yaje kuwa yana faida katika ufalme wa Mungu? Cha kwanza, kijana anapaswa amkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwamba nikishasema kwamba Yesu ndio kiongozi wangu, ndio baba kwenye wa roho yangu, anakuwa na uwezo wa kufikia yale maono. Kama dada yetu alivyosema pale kwamba Mungu pekee ndio ana uwezo wa kuamua ufike au usifike. Na kama akiamua unataka kufika, utafika tu. Asipoamua kusema sasa wewe unaletea kuleta leta hapa, kuja nikuache, na utafika kweli. Kwa hiyo Mungu akishakuwa ni baba yako, akishakuwa ni rafiki yako, atakufanya wewe ufikie yale maono unayotaka, na yale maono yatakuja kuwa na mambo makubwa sana kwenye, yatakuja kuwa na mafanikio makubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo kijana anapaswa amkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na aseme kwamba nimeokoka, akatae dhambi, akatae tamaa za dunia, vishawishi, kila hila zote za adui azikatae kwenye maisha yake, na aishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ili Mungu aweze kufanikisha yeye kufikia yale maono yake. Asante sana.
Asante sana dada yetu Miracle kwa kutuhitimishia vizuri juu ya nini kifanyike ili basi kijana aweze kufanikisha malengo katika kumtumikia Mungu. Ametuambia kwamba ili basi kijana aweze kuyafanikisha malengo au maono ya kumtumikia Mungu ni lazima basi amkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Utakapomkiri Yesu, yeye atakusaidia, Roho Mtakatifu atakusaidia ili kuweza kufikia yale maono na malengo ambayo Mungu anakusudia kuyafanya katika dunia hii na katika kumtumikia yeye. Basi mpaka kufika hapa, mpenzi msikilizaji na Wa Sibuka Television na Lindi FM. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha vijana, na mada ya leo ilikuwa inazungumza kijana na maono katika kumtumikia Mungu. Mungu akubariki sana, anaendelea kufuatilia vipindi vyetu. Muda mwingine kama wakati huu tutakutana tena kuendelea na mada zetu pendwa. Mungu awabariki sana ndugu zangu na wageni wangu katika studio.